Maandiko, ninasikia hiyo neema imekuja sababu nimeombea watu wa Muthurwa, Mungu akaniletea mwanaume amegonjeka mguu kihara ama kahara, alikuwa amegonjeka. Kama ni pale nyumbani, nitumie message kwa 0725, mguu yako kahara ama kahara ama kihara imekuletea shida. Nimeomba mpaka na kuona kwa altar. Nimeona mama akiwa na katoto kadogo, msichana hivi, but koo lake hawezi meza kitu, imemtesa. Na Mungu anasema Christine, eh? Mungu ananisumbua, ameteseka na ana mtoto. Nasikia Roho Mungu akisema hivi, hii neema imetokea Muthurwa. Mimi nilikuwa tunahubiri vizuri. Kurwa ya gasi mbendanga humatinyu hosikali. Unaitwa? Unaitwa nani? Christine. Hey. Uko sawa? Nini mbaya? Ukifanya nini?
Nikikunywa chai kitu ikanikata tu kama wembe, nikaanzia hapo.
Inafanya nini? Kitu kikakata kama wembe.
Wembe.
Ilikuwa lini?
Ile siku ya Labor Day
Labor Day. Ulikunywa tu chai, kitu kikakata kama wembe, alafu kuanzia hapo
nikianza kwenda hosi wananipea tu antibiotics.
ukienda hosi wanakupea antibiotics. Alafu
Sasa walikuwa wamesema sasa hii nikikunywa hiyo dawa ikikataa ndatumwa Mbagathi niende nimulikwe huko hivyo.
Wewe ndio mulikwe kwako. Yaani ukikunywa sio unakunywa dawa.
Na kuna dawa nakunywa huku hivi inaniumanga.
Huku kuna uma.
Alafu vitu zinakatakata.
Si vitu zinakata. Chai tu. Kuna mwingine, kuna watu niliombea hapo waende kula omena, walikula. Kimbia, Mulwa. Kuko sawa? Hebu niambie chenye kilifanyika. Jamani, mic ndio shida hapa. Oh, brother, Mungu hapa, haleluya. Hebu niambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambia hao, si hata mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu, sikuwa nakula samaki, sikuwa nakula hata mala. Omena sikuwa nakula, nilikuwa nakula naumwa na tumbo. Lakini siku yenye nabii aliniombea hapa, nilienda kakula omena hiyo siku, sikuumwa na tumbo mpaka saa hii. Kila kitu nakula kila kitu saa hii.
Unakula kitu. Sasa utanona. Unajua ilikuwa pigia Bwana Yesu makofi brother kwa hapo.
Wapendwa, mjambo. Mimi pia nilikuwa nakula omena hapo awali natapika. Sasa tulikuwa na bibi yangu hapa hiyo siku ya Jumapili, akanikumbusha. Ilipofika Tuesday, sikukula hiyo siku. Akaniambia walisema ukule. Tuesday nikanunua omena, nikakula, sikutapika. Mungu asifiwe.
Sasa ndio neema, pigia Yesu makofi. Haya, nataka kujiaminia napoombea hawa watu wetu wa Chango. Chango, Bwana asifiwe. Oh, Mungu awabariki sana watoto wa Chango. Neema kubwa iko Chango na Yesu Kristo ako Chango. Amen. Mtaniwia radhi tu leo sitanena nanyi mambo mengi, lakini nataka kuwaombea saa ya leo, na muendelee kutazama kwa runinga zenu ama runinga ambayo mko nayo kupitia hali hii, muendelee na ibada kuanzia hapo. Amen. Chango, Mungu hatari, Mungu anaenda kuwabariki watoto wa Chango. Mungu anaenda kuwainua saa ya leo watoto wa Chango. Na ukitaka kujua nabii anasema ukweli, nataka mtu mmoja asimame pale nje. Kuna manyunyu ambayo yananyesha madogo madogo ya mbali sana ya upepo, lakini manyunyu. Je, hebu enda hapo nje usikie wakati ambao unasikia chenye anasema. Yeyote tu.
Iko.
Pigia Yesu makofi. Anaisikia, hebu mueleze, mpatie hiyo, hata wote waende. Hata wageni wakiwa waende. Na yasikia nikiwa hapo.
Endeni nje, msikie hiyo neema. Sikieni hiyo neema. Ndio, kwa imani. Enda simama huko nje.
Mwenye ameenda nieleze chenye amesikia.
Inueni mikono yenu niwaombee, alafu nikimaliza hayo mafuta yanaenda kubariki kila mmoja atakayekuwa na moyo safi katika jina la Yesu. Baba, ambaye umenishuhudia Chango, umenionyesha mafuta yanashuka kutoka juu. Mwana wa Adamu, ninasema wameshuhudia. Watu wa Chango wanashuhudia mafuta. Baba, ninatuma roho yangu ikimbie Chango. Unaurikozi mina shtani masia. Ninainua mikono yangu mbele juu Baba. Ninaona malaika wamepiga magoti na nguo nyeupe. Ninaona malaika wamepiga magoti na nguo nyeupe. Ninaona Chango rehema ipo. Barikiweni watoto wa Chango. Barikiweni watu wa Yesaya katika jina. Baba ni mwema. Poke na yoyote ambaye imemkujia. Baba anasema amewabadilisha. Nimeona mdhurua mikono ni nyeupe. Baba akaniambia ni wakati ambapo Musa aliinua mikono akaweka kwa kifua, alipoondoa ikakuwa nyeupe. Lakini Chango Baba anasema si mkono. Baba amesema amewaletea mafuta. Yeyote aliye pale Chango, uinue mikono yako, hayo mafuta yaanguke juu yako wakati kunanyesha. Ninaona mafuta na upepo wa baridi inakuja juu yenu. Pokeeni hiyo neema. Pokeeni hiyo neema. Wageni wote wapone. Watu wa Chango wapone. Watu wa Chango mpone. Watu wa Chango mpone. Poneni kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mimi nimeona maajabu nikiwa hapa kwa Ansa. Nimeona wakati nimemwaga mafuta, hayo mafuta ndio yamekuja Chango. Bishop amemwaga mafuta, hayo mafuta yamekuja Chango. Tumemwaga mafuta kwa madhabahu, hayo mafuta yanamwagika Chango. Watu wa Chango barikiweni. Watu wa Chango barikiweni. Barikiweni walio pale nyumbani. Wewe uliye pale nyumbani, Baba ananionyesha toka nje, toka ndani mwa nyumba, enda nje. Kuna mafuta yamekuja kwa boma zenu. Pokeeni hayo mafuta. Ambieni watu wenu watoke nje, wawe pale nyumbani. Watoke nje wapokee hiyo neema. Wagonjwa wapone, viwete watembee, bubu wanene. Shout! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sante Baba. Pastor Eunice, ambia kila mmoja atume msaada wake kwa tini na watoe sadaka. Hapo ndio Mungu amekuja kuwabariki. Mwenye ana roho moyo safi atoe. Walio pale nyumbani tuma kwa 253951. Ninapomalizana hapa ninakuja kusema neno, na Baba mbinguni awabariki wana wanaotufuatilia. Kila mmoja aingie kwa YouTube aka Google ili akasearch EGTM TV, aendelee pamoja, kwa sababu baada ya kumaliza waambie watoe haraka haraka, na Mungu akubariki pasa, Mungu akubariki. Roho Mungu ananirejesha kwa neema ya Kawangware. Wabarikiwe na wainuliwe. Amen. Asante. Asante, asante. Tawala Roho, tawala. Tawala Roho, tawala. Tawala.
Tawala moyo wangu pole,
Tawala Roho, tawala.
tawala Roho, tawala, tawala Roho, tawala moyo wangu,
Tawala moyo wangu.
Anasema ilikuwa wakati huo hapo ndiye alipata kupata shida, lakini nasema Yesu akampe kibali wakati wa leo. Alikunywa chai ikaanza kata koo. Ikaanza kata koo. Alikunywa chai ikaanza kata koo. Baba yetu wa mbinguni, ulisema unaitwa Catherine. Chris, Chris ni Mungu akupe kibali katika jina la Yesu Kristo. Nimekufungulia Biblia. Kitabu cha Isaya 21 mstari wake wa 11. Unabii dhidi ya Edomu. Mtu fulani ananiita kutoka Seiri. Mlinzi usiku ataisha, samahani, sorry, nasoma vizuri. Unajua kwa nini nasoma? Unaniambia hivyo na baba ananiletea Nelson. Nelson Baraza ni nani?
Sistangu anaitwa Nelsa.
Nelson na Baraza
Ni babu yangu.
babu yako. Roho Mungu anasema ndiye amekuja Kabeza. Amekuja babu Baraza ndiye anakutesa. Kwani mlikosa nini? Piga hapo magoti. Wewe nimemalizana nawe. Piga hapo magoti. Nipiga hapo magoti. Piga hapo. Unataka kupona tu sai? Unataka kupona tu sai? Unataka tu upone sai? So nipeko tu 200. Leta tu 200. Leta tuone. Utatuma kwa simu. Nipe tu maji. Nenda hapo upe maji. Wewe tu pone. Nelson Baraza. Ati Baraza, usifurahi juu yangu ewe adui yangu. Alafu kuna mtu anatamani sana mtoto wako kufa. Acha nikueleza siri. Imagine, nakwambia nikiwa hapo. Unaona tu katoto? Leta mtoto. Mlee hivi, nifungulie hii tumbo. Nataka kumpaka mafuta. Patia mama yake afungue. Inua tena juu. Inua juu tena. Inua mtoto juu hapa. Nataka kuona hii kichwa. Amlee vizuri hivi. Mlee tu vizuri. Nataka kuona tumbo. Haya, mwanaume kuja. Mwanaume mmoja tu akuja hapa. Ama mmoja tu peni. Kuja uone mtoto tumbo lake ndio ujue chenye nasema. Angalia tumbo la mtoto.
Imeshakatwa.
Unaona nini?
Naona imeshakatwa.
Alama kubwa kuanzia huko hivi. Walikata wakafanya nini?
Ati kidini zake zilikuwa zimeblock.
Mtoto mdogo kama huyu. Wewe umeona nini? Amekatwa. Simekwambia wanataka huyu mtoto. Mimi naitwa Nabii Asheri. Bishop, umekunywa maji? Patia yako mtoto tu kidogo tu kwa ulimi. Alafu usonge nyuma kidogo, then bishop aombe, alafu ukunywe ukiomba. Ujitakaze. Hautaumia tena. Hautaumia. Nyuma tu kidogo. Haya, piga hapo magoti. Bishop simama hapo. Nataka kumuitishia neema. Huyu ashakunywa, achana naye. Mchukulie mtoto mtengeneze. Na wewe sasa nataka Nataka wacha kuangalia mtoto. Mtoto hayopotei. Bishop omba naye akinywa, na kila mmoja muinulie mkono ukiwa hapo nyumbani.
Baba wa mbinguni, wewe ndio Baba, wewe ndio mtakatifu.
Jehova,
Angalia na ikatanga zote inatesa watoto wako.
kwa jina la Yesu,
Anga ya Barasa inainuka baba yangu. Angalia na ikamata hiyo anga.
isitese watoto wetu, tunakataa kwa jina la Yesu,
Anga inakuja inatesa mtoto wako. Angalia na ikamata anga yake.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Anga ya Barasa nairudisha. Nairudisha kaburini. Naiondoa sasa.
Haya, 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 toa haya, hautaumia tena.
Mara ya kwanza ondoka. Enda kaburini sasa. Mara ya pili, mara ya tatu.
Wakati aliombewa alianguka chini, alipoinuka wakasema amekufa. Walipoinuka akawa amepona. Mtoto wa Jairo, binti ya Jairo, simama na wende ukule.
Uliye na koti ya black, hebu simama. Jacket hapo nyuma. Hapo nyuma, nyuma ile line. Anaangalia nyuma tena. Huyu huyu kwa ile line hii hapo. Ai, vinafunganga watu kweli. Hata sijasema kweli, nimesema yule mzee. Okay, sawa, wacheneni basi. Ai. Wayalanga veji veve abazimba basi kuruli usinamate sangaranga likali subira urwayando ndibanga yanduli kweli masai ka Yesu Kristo mwami ala oya bosi zimba
Yesu Kristo
siramanyi. Haleluya, sangara.
Angalikali subiranga muonyi ola ndibanga yanduliza muonyi.
Sante. Kitabu ambacho Mungu ananipa kwako, kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 33 mstari wa 27. Inasema hivi, waambie hivi, hivi ndivyo, hii ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, hakika kama niishivyo, wale waliobaki katika magofu wataanguka kwa upanga. Wale walio nje mashambani nitawatoa wararuriwe na wanyama pori, na wale walio katika ngome ya kwenye mapango watakufa kwa tauni. Nitafanya nchi kuwa ukiwa. Sikiza, nitafanya nchi kuwa ukiwa na utupu, na kiburi cha nguvu zake zitafika mwisho, nayo milima ya Israeli itakuwa ukiwa, ili mtu yeyote asipite huko. Number one, yeah, Roho Mungu amenishuhudia tu wanapoomba hapa. Nimekuwa na ukiwa kwa machungu. Baba unalia kulia. Na jinsi ambavyo tunaona kitabu kinasema mtakuwa wakavu. Baba anasema utakuwa wakavu. Yaani mtakuwa wakavu. Na Baba anasema kwamba ni madhabahu ambayo ya kukaa baba yako yakawasaidia wajukuu wakapitia shida. Kilicho ama kinachokutesa mpaka uondoke katika mikono za mtu mganga ambaye ulibarikiwa, na ulipobarikiwa wakaja kinyume, wakaharibu kazi ya mikono yako. Baba Yesu ananishuhudia magari zako, vile Biblia inasema, yani utajiri wako wote ukaharibika, ukasuguliwa. Biblia inasema hivyo. Maandiko yanasema Ezekieli 33 mstari wa 27. Sikiliza 27. 27 inasema, waambie hivi, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, hakika kama niishivyo, wale waliobaki katika magofu wataanguka kwa upanga, wale walio nje ya mashambani nitawatoa wararuriwe. Yaani familia yenu imeraruriwa. Haki nakwambia mbele za baba yangu. Na haya ni madhabahu ya kukaa ambayo imetesa wajukuu. Nakwambia nikiwa hapa. Biblia inasema hivi, wale walio nje ya mashamba, Biblia inasema nao wale walio katika ngome za kwenye mapango watakufa kwa tauni. Namba 28, nitaifanya nchi kuwa ukiwa na tupu, na kiburi cha nguvu zake zitafika mwisho. Mwisho, nayo milima ya Israeli itakuwa ukiwa, ukiwa, ukiwa ni kitu hakuna.
Na hebu nieleze neno moja katika utajiri ama katika maisha yako, because Baba Yesu ananishuhudia ukiwa kwa machungu sana. Alafu kuna dada anatoka sehemu ya Machakos. Tuna dada anatoka sehemu ya Machakos ili akuja kushika mkono, lakini hajiwezeshi ama hawezi. Anajaribu hawezi. Alafu Baba Yesu kunishuhudia kwamba kuna nyumba ambayo imefungwa na barua inakuja refu kwa upande wako, sijui ni nyumba kufungwa, kuchukuliwa, lakini kuna mtu, hakuna mtu atasaidia. Hii dalili unaiona ama tungoje?
Ni ukweli
Yes.
ya kuna penye naishi nyumba 4 months sijalipa, so tumepewa notice ya kufanyiwa auction.
Mutakuwa ukiwa. Mtu anasema Biblia isemi. Ezekieli anasema ujisome, hiyo ndio msingi wako 33 kuanzia 27. Nimefungua hapa. So umelia sana ukiwa hapo kwa altar. Ni kwa sababu ya uharibifu. Baba Yesu anasema hivyo. Mungu wa Israeli akupe kibali. Uangalie sana kuhusu mambo za vitu za kutengeneza. Baba anasema tukurudishie neema. Sasa nauliza Roho wa Bwana, tukurudishiaje neema ndugu Mwisraeli? Baba Yesu anasema umelia sana. Baba ananishuhudia sehemu sawa na Kasarani, ukivuka leo asubuhi ama jana, ukivuka mahali kwa sababu ya kuwaza sana, unajua unaweza gongwa na gari. Kuna kitu ambacho karibu kifanyike kwako jana ama leo hakikuwa kizuri, ni kwa sababu unawaza sana. Unawaza sana. Unaangalia nyuma, tuna gari ama gari mbili ulizokuwa nazo zikaenda hivyo. Ukawa na watu unaweza ajiri, naona tu mahali umeajiri kwa karumu hivi, watu wanachoma vitu wakitengeneza mabati kama vitu za hazina. Hazina ni fedha, hazina ni box za nini? Hizi zinaitwaje? Za safe, eh?
Safe, sio
Eh?
safe na strong room doors.
Na what?
Strong room doors za bank.
Ushaihusika?
Hiyo ndio kazi mufanya.
Oh, we. Njoo piga hapa magoti. Na umerudi mpaka unakosa kulipa nyumba, magari, vitu vyote, alafu afungue tena, dada zako wakaharibiwa. Madhabahu ya babu yenu inawakula vibaya. Ushaambiwa habari, kuna mama ambaye ni dada ambaye ni mwalimu, dada ambaye ni madam,
Ndio.
anapitia shida. Umwambia kwamba baba anasema ajitakase, ajiombewe. Alafu kuna vitu ambavyo alitumiwa katika ukoo alioleka, ukoo alioleka, ukoo alioleka, vitu ambavyo havitoki kwake, ni madamu ama mwalimu, lakini kuna vitu zile siafu na mende na kunguni havitawahi muacha. Atumpigie simu. Anapitia mateso, tufungue. Ni madhabahu yanasumbua nyumba hii. Ungekuwa tajiri, tajiri, tajiri sana, na ulikuwa tajiri, tajiri sana. Nasema kweli
Ni kweli.
Bishop. Lakini nashukuru Bwana, inawezekana ukakuja kwa wakati mzuri. Mungu alikuwa na sababu ya kuniambia pembe hii, haya ni mafuta, haya ni mafuta nitatia kwa hii pembe. Wakati ukifika, na tena vile Baba alivyonituma, vitu vyovyote vilivyopotea kwa kichwa chako kama Daudi vitarejea. Nasema kwa jina la Baba yangu, Baba aliyeniambia siku ya leo nitie mafuta, chochote ambacho ibilisi aliharibu kitarudi kuwa sawa. Aliye na imani shout amen. Nasema nadai baraka zako siku ya leo. Ukiona watu wanakupigia kwenu simu na huna hata chochote, ujue wameona nyota yako, ufunguo wako utaenda kuwa tajiri. Ukiwa nacho watumia, maana wameona mapema. Na leo hii naenda kuwafungua mapema. Nasema naenda kuwafungua mapema.
Hakuna wakati mwingine, wakati ni leo baba. Wakati ni wa leo. Asema Roho wa Bwana. Hii ndio kazi ya huduma ya leo. Ukiwa pale nyumbani wewe tayari. Na watu wa nyumbani unasikia kuna manyunyu inaendelea, na mimi siku niko hapo. Ninaona chenye kinafanyika kwa area. Chenye kinafanyika kwa area. Huyu dada ya nani ako wapi? Ya Ingosi ako wapi? Niliambiaje Ingosi hapa kwa kesha? Ulisikia? Niliambia Ingosi nimeona baba yao amekufa sehemu ya nje ya Thika Road. Si nilimwambia, nikamwambia piga simu. Nikamwambia sasa wakuleta. Sasa hii nini imefanyika?
Ameniandikia message asubuhi akaniambia baba amefariki.
Mimi simjui. Nilisikia Roho Mungu akiniambia, Ingosi amka. Ninaona baba yako mdogo anakufa. Baba mdogo.
Ni ukweli.
Akasema nitaenda huko asubuhi. Nikamwambia nenda sehemu hii.
Ni ukweli, alitolewa nyumbani akakuja hapa.
Si wangemtembeza hapo amfikisha hapa tu. Kutembeza tu. Unajua, alafu acha niwaambie kitu. Sometimes mnaweza, sorry, wacha tuombe mpendo. Bishop atakupa mikono zake baada ya kumwombea, na ningependa wa evangelist kuja mzingire, utamwekea kwa mikono yake, alafu chumvi na mikono. Ataisugua arudishe baraka zake. Mimi nitakuwekea chumvi. Hiyo ndio njia nitakusaidia nao. Haleluya. Ninaye Yesu wangu, ninaye. Ninaye Yesu wangu, ninaye Mungu wangu. Oh Baba, ninaye Yesu wangu, ninaye. Ninaye Yesu wangu, ninaye. Haleluya. Ninaye Roho wa Bwana, ninaye. Ninaye Yesu wangu, ninaye. Haleluya. Ninaye Roho wa Bwana, ninaye. Ninaye Yesu wangu, ninaye. Haleluya. Loko lyomwalo kaliliwa emihika josi mwami ali moyo subira Yesu. Kaliliro kalyomwalo kaliliwa emihika josi mwami ali moyo subira Yesu. Oh Yesu ali moyo. Oh kaliliro kalyomwalo kaliliwa emihika josi mwami ali moyo subira Yesu ali moyo. Oh Yesu ali moyo. Ninaye kwa maombi, ninaye. Ninaye mwana wa Mungu, ninaye. Haleluya. Yesu ninaye. Ninaye. Oh Baba Ninaomba. Haya, makofi kwa Yesu. Oh, wape neema, wape neema, wape neema. Yesu wape neema, ninaomba. Oh, wape neema. Oh, wape neema, mwana wa Mungu. Wape neema. Yesu wape neema, ninaomba. Oh, shetani mbinu zake riswa. Baba ananishuhudia madhabahu ya kwanza, baba yako alimpa favor ya karibu wajukuu. Mungu wa Israeli ananishuhudia hivyo. Kuna dada, Mungu wa Ibrahimu akupe kibali, anafanya kwa broadcasting, eh? Yaani kama mtangazaji ama sasa nini. Baba Yesu anasema aliharibiwa na kuharibiwa kwake maisha iko hivyo. Baba Yesu anasema Bishop, muaminie huyu ndugu, na kuanzia leo nataka hivi ufunguliwe kwa madhabahu ya kwanza ambayo itakugharimu kufunguliwa, na ukifunguliwa kazi yake inarudi na kuwa sawa. Bado kungaliko tumaini. Muombe kwa jina la Yesu Kristo.
Asante, tuamini tuombe. Baba yangu, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova. Angalia ni mtoto wako Baba wa Isaka, naweka kwa mikono zako. Angalia ni mtoto wako anapita kwa mateso. Hiyo ni anga mbaya ya shetani baba yangu.
Kwa jina la Yesu,
Anga ya ukoo inakuja inafunga watoto wako.
kwa damu ya Yesu,
Anga za mababu baba yangu, laana za ukoo baba wa Isaka inakuja inaleta vikwazo. Angalia tunaikataa hizo laana. Angalia tunaikemea hizo laana. Laana za ukoo tunaikataa. Tunaisema ondoa baba yangu, ondoa hizo laana baba yangu. Ukata hizo laana sasa. Kata mara ya kwanza, kata mara ya pili, kata mara ya tatu. Baba yangu, wewe ni Mungu. Huyu mtoto abarikiwe, familia zao wabarikiwe, watoto wao wabarikiwe, apata amani kuanzia sasa. Nyumba yake ikwe salama, nyumba yake apate veta ili aendalipe sasa, atabarikiwa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
kuanzia leo, wacha ujipanguze na kitambaa. Utapanga na wale karani, funguliwa leo. Hakuna shida itakuwepo, utajiri wako utarudi. Nakwambia utarudi. Ayubu aliteseka, kila kitu ikaisha, akapokea mara double. Unajua namwombea na mama, baba Yesu anaishuhudia. Kuna mama anaitwa Violet nani? Violet Ngwai ama Ngwai? Ngwai ama Ngwai? Violet Ngwai. Si hapa. Pale nyumbani. Dada. Unaitwa ni wewe? Hakuna. Tulia, eh? Ni pale nyumbani. Sawa. Nataka Mungu akufungue kwa sababu ya mambo ya mwili. Mungu afungue kwa sababu ya mambo ya mwili. Katika jina la Yesu, mponya akiwa pale nyumbani. Mponya kwa damu ya Yesu Kristo. Ponya kwa neema ya Baba. Katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikisema, unajua nasikia sauti. Yesu akusaidie na kutende mema. Tunaendelea vizuri. Saa inafika. Naona kuna watu wanaosimama katika neema kubwa. Petronila Ongecha ametuma hapa msaada, eh? Mama, dada mwenye unaenda nje, haki Mungu akusaidie. Sijui nikusaidie ndio uende ama uende ndio urudi. Haki Mungu akusaidie. Unatoka nje. Baba Yesu ananishuhudia kwamba kuna shimo kubwa ambayo imechimbwa kwenu nyumbani tu. Na hii shimo imekuwa ya kumaliza watu mpaka boma lenu limeisha. Baba Yesu ananishuhudia mmebaki wawili, watatu peke yake. Na huyu mwingine hata yuko karibu naye. Ukiangalia mahali ulizaliwa ni machungu na ni machozi. Baba Yesu ananishuhudia hivyo. Eh? Ya, kuna shida kwa sababu ya mambo yanayotendeka huko kwenu hayakuwa mazuri. Mwana wa damu ananishuhudia, ujiaminie sana kwa jina la Yesu. Baba Yesu anasema hivyo, upate utakaso wako kuombewa Ufunguliwe. Alafu magonjwa ya mgongo, ikifika usiku hauna amani, mgongo, mgongo, mgongo. Mpaka unajiuliza, penikila umemeza, umejaribu kumeza, mwili wako si mzuri, na mwasho wa mwili itakusumbua, hata utakuwa na break kwa ajili ya kwenda haja ndogo, itakusumbua sana. Njoo, enda ukuje uniambie. Baba nakulilia ufunguliwe katika mwili wako, maisha yako yakuwe mazuri, mgongo, mateso, alafu watoto. Dada, nini inaendelea? Yesu akusaidie tu, unipe ukweli wa imani. Simama tu hapo nieleze jambo ambalo Mungu ananishuhudia ni lipi.
Kuna shida kwa familia because unaona after every 3 months mtu anaenda anafariki all of a sudden, anakufa tu na si ati amegonjeka vile, especially kwa vijana kwa boma yetu. So tunabaki wasichana na baba yetu kwao wako three brothers, so kwa boma yetu tumebaki wasichana, kila mtu nyumba moja moja. Na concerning mwili inaniuma, mgongo kama ni then kuumwa na kichwa, niko na severe headaches na inanisumbua kabisa, hata allergies niko nazo.
La ajabu uko na damu, na hiyo damu ndio nimekuambia usimame huko, usikanyage hapa.
Yeah.
Uko na damu nyingi sana.
Yeah.
Nimekuanza imekusumbua.
Yeah.
Enda ujisaidie. Amini Mungu, enda tu.
Asante.
Sababu itamletea aibu hapo. Watu wanasumbuka tu. Ya, kuna haya ambayo nilikuwa na Bishop Muombe, anaitwa Petronila Ongecha. Ametuma msaada wake kusupport EGTM TV. Jamani, piga Yesu makofi. Uniulizie kibali kwa hao wanaotuma kwanza. Mungu anipe neema kubwa. Elias Mulama, Mungu ampe kibali kwa jina la Yesu. Sisi tuli hapa, chukua simu yako. Nataka kuunganisha watu wote. Ndio Mungu akinipa neno nikusaidia na jina lako kwa jina la Yesu. Haraka, chukua simu. Na unajua safari ikianza imani, ujue angi vile Mungu atakutembelea. Uanza tu kuomba kusema Baba, nataka support, uliniambia niwe na support kila wakati. Sasa nasikia huyu dada anasema, nilimwambia tu ndugu mzee wake hapa kwa kesho. Nikamwambia sijaona vizuri kule. Na amenitumia ujumbe akisema the same. Akisema prophet, ai imetendeka vile uliniambia. Wangeniletea, usipuuze unabii. Lakini huwezi laumu watu wengine hawatakangi manabii, hata akigonjeka hataki nabii. Kijana wangu sasa nimekuja nimenibariki. Mungu akubariki, jua alikuponya, si ndio? Mungu akubariki sana, asante. Sikiza ndugu. Mungu akubariki, ufunguliwe. Itafika saa sadaka. Kama uko nayo kwa simu, nataka tukiwa na simu ili tuone jinsi ambavyo Baba Yesu atafanya kwa jina la Yesu Kristo. Sikiza ndugu, neno la sema, uliza vyote nawe uta. Asema Roho wa Bwana. Kuna mama analia, lakini Mungu wa Israeli ananionyesha aliharibiwa tu na pesa kidogo, lakini kwa sababu angeendelea sana, angeendelea na kuwekwa mahali pazuri.
Kwa ajili ya maisha yao na kusaidia boma lao. Alafu Roho Mungu ananionyesha spirit ya kufunga ndoa maisha yake. Baba Yesu anasema nimuombee, then akilala anaona mashetani, anaona vitu si vizuri, yani vinamlenga. Mungu anamrudisha kule ambapo aliharibiwa ili wasisonge mbele, kwa sababu wangeendelesha boma lao ili lipate kusonga mbele. Baba Yesu anasema hivi, mauti yaliyowapata yalitengenezwa kwa boma yao, lakini ikatoka ikaenda kwa boma lingine. Shetani mbinu zake riswa ya Caroline wanacha ama wanacha wanucha ama wanacha, unaitwa Caroline Wanakacha, nasikia tu hivyo. Inua tu mkono wako. Ya Roho Mungu anasema hivyo. Baba Yesu anasema unafaa uwe zaidi ya kifedha. Nakwambia ukweli. Baba Yesu anasema mliharibiwa ndoa. Baba Yesu anasema mliharibiwa ndoa. Na Mungu wa Israeli anasema ni mwanaume aliyetenda hayo. Na alitenda tu kwa sababu ya kwamba sijui mlivutania nini, na akasema tutaona. Hey! So Roho Mungu anasema kwamba kifo kilicho ama kifo ambacho kimetendeka kilikuwa kimehesabiwa kwenu ama kwenu ama kwako. I don't know. Lakini anasema hivyo. Baba akupe kibali. Baba Yesu ananituma hivyo usaidiwe sana sehemu ya Bungoma. Ukielekea sehemu ya Odiado. Odiado kunaitwa Odiado ama Odiado? Huko ndio baba anasema ulipelekwa kwa mwamba. Baba anasema anaenda kurejesha katika njia ya kwanza na ndoto zote ziishe. Pokea muujiza katika jina la Yesu Kristo. Tulia, keti. Si kwa nini wewe Mungu ananishuhudia usikanyage kwa altar ya sijafunuliwa. Nataka tuombe kwa sababu ya kwanza tusupport EGTM TV. Kama Mungu ananishuhudia mtoto huyo mdogo amekatwa na amefungwa, wewe unaweza juaje? Na baba akanionyesha nimueleze hii alama, maana yake walitaka kuua huyu mtoto. Huyo msichana simjui, hata ni mgeni labda. Yeah. Lakini Mungu amenisharia hizo zata. Chenye Mungu ananipa kwa hii altar. Niliambia El Shaddai miaka zote. Hakuna kitu inaweza fanyika nikose kujua aje sasa. Labda kinipite, labda ulikuwa, labda wewe ndio umejifunika. Ukiona kitu inafanyika na nabii hajakwambia, shida ni kwako. Sababu inafaa tujue. Ukitembelea kwa giza tutajuaje? Tembelea kwa nuru, Mungu akupe hiyo imani. Mafuta haya yanaenda kurejesha urejesho wa kila kitu. Walioingia leo mmebarikiwa, na mulinde hiyo mafuta kwa Sunday 7. Maadui wenu watashangaa. Ya Kumbukumbu la Torati 17 Biblia inasema hivyo. Watawaona watashangaa. Dadi unainua mtoto, hebu inua mtoto, unainua, umeinua tu hivi. Unaenda kutupa wapi? Yaani umebeba tu unainua hivi, unaenda hivi, unaenda. Eh? Ah, ona, dada ambaye unainua mtoto. Usiambiwe ile mtoto mfungie kamba nyeusi kwa tumbo. Unasikia? Yeah. Sababu Roho Mungu anashuhudia ulikuwa umeambiwa ama ukaambiwa ya kwamba akifungiwa ndio macho mabaya atashindwa, ndio nini itashindwa. Ndio muulize yale nabii anasema unayasikia? Kama hukusikia shauri yako. Unajua wako mbele na wasikii. Tunaomba kwa sababu ya wanao support EGTM. Channel ndio unisumbua tu. Hii channel ina gharama 700 every month. Hey, lakini sijaiona shida. Pesa si zangu, pesa ni si zako. Tunampa vile anatupa. So imetuumiza moyo tukitoa ni vile mtu anasemanga nikioga siwezi oga, nikioga nitakonda. Sasa utakonda ukioga. Huwezi konda ukioga, ukitoa pesa huwezi filisika. Ona wanaenda watu 10 kumpeleka huko chini. Mushibalandi mujeni ndakanyara.
Njira ndiyo obomenyo jereranga Yesu ndimenyana wele ingo yanje yo mwikulu. Haleluya, jereranga wele omwami wa. Haleluya. Tunaona kama huyo anaitwa Susan Otieno, Susan Otieno, Susan Otieno, Atieno, Susan Atieno. Ametuma msaada. Nani anajua Susan Atieno? Hayuko hapa, ni pale nyuma.